Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati mwingine tena tunakutana Chimbo kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya michezo kitaifa na kimataifa, na ni Dizo Click Instagram, Kitabu Sura pia Facebook, Dizo Click Twitter, TikTok pia natumia jina la Dizo Click. Ikiwa leo ni Januari 9 mwaka 2022 tunakutana hapa na leo moja kwa moja tunaingia mezani kuangalia namna ambavyo hali halisi ipo na kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni pamoja na Sport Extra Jumapili, kuna gazeti pia la Habari Leo, kuna gazeti la Mzalendo, pia Mwanaspoti nayo ipo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia yale ambayo wamepewa kipaumbele kwenye magazeti siku hii ya leo ya Januari 9 mwaka 2022. Kianza na Sport Extra, gazeti ambalo nakala yake ni shilingi 500. Ukurasa wa mbele kabisa kuna picha kubwa na habari ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba huyu jamaa anajua, atumia dakika 12 kufanya balaa zito, amchomoa kiungo mmoja kikosini Simba. Tunaona picha hapa ya huyu jamaa. Na habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Sport Extra, Aucho Bangala waiwai Azam FC. Aucho Bangala waiwai Azam FC. Habari nyingine ni Sakho apewa majukumu mapya Simba. Sakho apewa majukumu mapya Simba. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba Makambo aweka rekodi, Fiston Mayele ampa tano. Makambo aweka rekodi, Fiston Mayele ampa tano. Habari nyingine inasema kwamba Simba Sport Club tunawataka Yanga fainali Mapinduzi. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele inasema kwamba Waarabu wamfuata Saido Burundi. Waarabu wamfuata Saido Burundi. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Sport Extra Jumapili ya leo. Wao sera yao, falsafa yao wanakuambia ni uhondo tu. Januari 9 mwaka 2022. Kuweka kando gazeti la Sport Extra, tukisogeza gazeti la Habari Leo kwenye habari za michezo, wao wanasema kwamba Pablo ahofia majeruhi. Pablo ahofia majeruhi. Habari nyingine inasema kwamba Geita yapongezwa kumsajili Yondani. Geita yapongezwa kumsajili Yondani. Habari nyingine inasema kwamba Simba Queen yajipigia Yanga Princess. Simba Queen yajipigia Yanga Princess. Na pana habari picha hapa ikionyesha wachezaji hapa wakiwania mpira, na inasema kwamba kipa wa Yanga Princess Zulfa Makau akidaka mguu wa mshambuliaji wa Simba Queens Opa Clement kulia wakati wa mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam jana. Simba Queen ilishinda mabao 4-1. Habari nyingine inasema kwamba ni vita AFCON Kameruni. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Kikamata gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wao wanasema kama vipi njooni kwa mziki huu patachimbika. Sakho Makambo vita nzito. Pana kikosi hapa, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Habari kubwa inapatikana katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa 10. Habari nyingine inasema kwamba AFCON mambo moto, ukurasa wa 8 na ukurasa wa 10. Geita Gold nayo yabeba mkongo. Unaambiwa Geita Gold nayo yabeba mkongo. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kiweka kando gazeti la Mwanaspoti, tukiangalia mezani gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo kwenye habari za michezo wanasema kwamba Mkwasa abadili gia angani.
Kwasa abadili gia angani. Habari nyingine anasema kwamba Azam yaifuata Yanga kibabe. Azam yaifuata Yanga kibabe ni katika nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Katika nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Simba Queen waizima Yanga ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo. Pana habari picha hapo ambayo inaonyesha hao, inasema kwamba mchezaji wa Simba Queens Opah Clement kulia akishangilia baada ya kufunga bao dhidi ya Yanga Princess katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam jana. Simba Queen ilishinda mabao 4-1. Na habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo. Tukitazama gazeti la Mwananchi kwenye habari za michezo, wao habari inasema kwamba fainali ya watani yanukia mapinduzi. Fainali ya watani yanukia mapinduzi. Na habari nyingine inasema kwamba washindi AFCON kuoga mabilioni. Washindi AFCON kuoga mabilioni. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za michezo. Tukitazama gazeti la Nipashe, habari za michezo, wao wanasema kwamba Etop safi Msimbazi, Etop safi Msimbazi. Na habari nyingine inasema kwamba Simba Yanga zilivyokamatwa, Simba Yanga zilivyokamatwa. Hata hivyo bara bado tishio katika michuano ya Mapinduzi, ambayo kuweza kupata habari zaidi jipatie nakala yako ya Nipashe kujua kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na kuwekwa mezani leo Januari 9 ya mwaka 2022. Kwa hiyo tunaangalia sasa habari za kimataifa. Tunakwea pipa na kuangalia habari za kimataifa katika magazeti ya leo. Ukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kwamba game over, Manchester United yasitisha usajili wa Haaland. Manchester United yasitisha usajili wa Haaland. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Sport Extra, wao pia ukurasa wa mbele wana ratiba yao. Hapa kuna ratiba imewekwa na ambayo biriani iendelee. Iko Cameroon versus Burkina Faso, itakuwa ni leo Jumapili saa 1 kamili usiku. Senegal versus Zimbabwe itakuwa kesho Jumatatu saa 10 kamili jioni. Tuchel Antonio Rudiger anabaki Chelsea. Alafu habari nyingine anasema kwamba Mikel Arteta ataja sababu za kumpiga bench Smith Rowe. Habari nyingine inasema kwamba Ralf akiri mastaa Manchester United kutaka kutimka. Habari zote hizi utazipata kwa shilingi 500. Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter pia na 0756028371. Hii ndo ipo kwenye WhatsApp pamoja na Telegram. Kila la heri.